Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wetu mahali popote pale mlipo, na hasa watazamaji na wahudhuriaji wa kituo hiki kikuu, Bwana asifiwe sana. Tunakwenda katika kipindi chetu ambacho ni cha masuala ya unyumba, na hapa tunakuja na mada makini kabisa inayosema mwanamke jitambue. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana wengi wenu na baadhi yenu tulipata kumsikia mama akitoa maelekezo kutokea kule Morogoro, na leo niko na wageni hapa. Karibu nami yupo Esther, katikati yupo Dina na mwishoni yuko Beti. Hawa ni akina mama ambao wanawawakilisha akina mama wote wanaotusikiliza katika vituo vyao na hapa Nyamongo. Haleluya. Nianze kwa mafungu machache ambayo natamani tuweze kushiriki pamoja. Soma pamoja nami katika maandiko matakatifu katika kile kitabu hiki cha Mithali sura 14 na aya ya kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Haleluya. Chagua kuwa upande gani wa wanawake. Fungu la pili anasema, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Haleluya. Lakini maandiko tena na kaza anasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Haleluya. Na mwisho maandiko matakatifu yanakaza yanasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Sasa hapa mbele yetu kuna akina mama kama nilivyokwisha kuwatambulisha mbele yenu, na maswali machache ya kutaka kufahamu mambo makubwa kutoka kwao. Jambo la kwanza, niende moja kwa moja kwa Beti. Beti mwishoni kabisa kule. Beti, kuna shida kati ya akina mama wengi kutowatia moyo waume zao. Wewe unataka kulisemeaje jambo hili mbele za mkutano huu na mbele ya akina mama wote waliopo katika vituo vyetu? Niambie dada Beti.
Asante mwenyekiti. Ni kweli kabisa akina mama tumekuwa ni changamoto katika ndoa zetu, pale ambapo unakuta mume amekutana na shida, aidha kwenye biashara, aidha ameugua. Akina mama wengi kwa kweli tunakuta tunawakatisha tamaa waume zetu. Hivyo basi, jioni ya leo akina mama tunapaswa kuwatia moyo waume zetu kwa kila hali.
Wanaume mpo? Wanaume mnaitikia hey, hiyo point imeingia? Ndio. Esther, unataka kitu kuongezea kitu fulani kutoka kwenye kumtia moyo mume wako. Unasemaje juu ya hilo?
Cha kuongezea zaidi hapo ni kwamba kama wanawake tunatakiwa kuwatia moyo waume zetu, hasa pia katika kazi zao wanazozifanya. Usione mume wako labda anafanya kazi ngumu, labda ya uchimbaji au ya nini. Tuungane nao hata katika machimbo pia, sisi kama wanawake. Tusifikie tu kwamba labda si ni kazi ya nyumbani tu, hapana. Tuwe hata na kazi hizo za kuwasaidia waume zetu, hata wanapokuja wamechoka. Najikuta wamekutana na changamoto mbalimbali, lakini wanapokuja, kwanza mke uwe mtu wa kwanza kumtia moyo, kumpa pole, kumuulizia habari za kazi za siku hiyo zimekwendaje. Pia ndio namna ya kumtia moyo.
Ni kushukuru sana Sister Esther kwa kuongezea hilo, na napenda niwatie moyo akina mama na wanawake wote. Kumbukeni kiapo tulisema tutakuwa pamoja nao wakati wa shida na wakati wa raha, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, wakati wa utajiri na wakati wa umaskini. Utadumu kumtia moyo mume wako, hilo nimelifurahia. Bado narudi kwako Beti, kuna swala zima la mawasiliano nyumbani. Wewe unataka kulisemaje juu na kutoa mashauri kwa akina mama wanaokusikiliza swala zima la mawasiliano?
Asante mwenyekiti.
Swala la mawasiliano ni swala la muhimu sana, hasa kwa kina sisi akina mama. Kwa muda wowote mume anapokuwa ametoka, ni lazima ufanye mawasiliano naye, ujue anaendeleaje huko aliko. Awe yuko nje ya nyumbani, ni jukumu letu sisi kama akina mama tunaojitambua kufahamu kwamba mume wako muda huu yuko wapi na anafanya nini. Mawasiliano ni jambo la muhimu sana kwa kina mama.
Dina, wewe unasemaje juu ya mawasiliano katika familia? Unataka kukazia kitu gani baada ya Beti kusema kitu?
Katika swala zima la mawasiliano, akina mama lazima tuwe na muda. Usipende kufanya vitu vyako bila kumshirikisha mume wako. Kama unahitaji kutoka kwenda mahala fulani, mtaarifu mwenzi wako. Kwa kila jambo, jitahidi kuwa na mawasiliano mazuri na mume wako, haijalishi yuko karibu nawe au yuko mbali na wewe. Chochote unachohitaji kufanya, hakikisha unawasiliana naye.
Kwa hivyo ikiwa kuna jambo lolote usingojee mpaka mume wako aanze kulitafuta tafuta. Sema naye alijue, na hasa ukiwa unatafuta wakati mwafaka, mahali sahihi kumpasha kile ambacho unatamani aweze kupata. Hebu tusonge mbele, kuna swala zima la heshima na utii. Esther, unasemaje juu ya habari za heshima na utii kwa mume wako?
Heshima na utii kwa mume ni jambo la lazima sisi kama wanawake. Siku zote tujue kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba, anahitaji kutiiwa. Na pale unapomtii mume na yeye atakuonyesha upendo. Unapomtii atakupenda. Tena unapomtii na kumheshimu, hata yeye anakuwa ni kinga kwako. Hawezi kuona mke wake una shida yoyote akarudi nyuma, anakuwa bega bega, bega kwa bega na wewe kwa sababu unamtii na kumheshimu.
Asante. Dina, unakumbuka kwamba kuna usemi unaosema ukimheshimu na kumtii mume wako anatafsiri kwamba unampenda. Unakubaliana na hiyo hoja?
Nakubaliana. Wakati fulani mama mfanye mume awe mfalme, halafu wewe atakufanya kuwa malkia.
Maneno hayo. Wanaume mpo kule vituoni, wanaume pungeni mikono basi. Asante sana. Na hapa pia wanapunga mikono, na hilo ni jambo jema sana, jema sana. Je, Beti, unajua kabisa kwamba mume wako ni mfalme wa nyumbani? Unawezaje kumpandisha akaendelee kuwa mfalme katika nyumba yake?
Ni kumtii katika mambo yote atakayoyatoa na kuyaelekeza kwa usahihi zaidi. Shida inayotupata kwa sisi akina mama ni pale ambapo tunakuwa hatuna utii katika waume zetu. Mwanaume anaeleza jambo hili, wewe unakwenda na lile. Kwa hiyo akina mama lazima tuwatii waume zetu.
Asante sana. Mama bora ni yule mama anayefurahia mafanikio ya mume wake. Ni kweli Esther?
Ni kweli kabisa, unapomtii mume kwanza hata yeye mwenyewe anafurahi, alafu amani na kuwepo nyumbani.
Alafu anapata afya kabla hajapata afya.
Kabisa kabisa.
Safi sana. Okay, twende kwake Sister Esther, niambie. Inasemekana kwamba mke bora ni yule ambaye mume wake hufaidi na kuridhika kabisa katika swala la unyumba. Ni kweli hiyo?
Ni kweli kabisa. Mke bora ni yule ambaye anajua majukumu yake kwa mume wake. Lazima ampe haki zake zote zinazostahili. Na jinsi anavyompa haki zake ni kama vile unavyonyonyesha mtoto mama. Kila wakati mtoto anapotaka kunyonya lazima unampa hoteli yake. Na hivyo hivyo kwa mume pia. Lazima waume wapate haki zao za msingi. Na unapotoa haki kwa msingi na inavyotakiwa, kwanza mume atakupenda, atakuheshimu kabisa.
Oh, asante sana. Beti, wewe unasemaje kwa swala hilo tena ukikazia? Maana inasemekana kuna kina mama wengi wanawapiga likizo bila malipo waume zao. Wewe unataka kusemaje?
Ni kweli kabisa, kwa mama anayejitambua anaweza akampa haki zake zote za msingi mume wake anayempenda na si vinginevyo.
Hiyo nimeipenda. Wanaume waliopo hapa na waliopo katika vituo kule wanaotetewa kwamba vifungo vyao vikomeshwe, nafikiri wataacha kuandamana. Maana nimekwenda kona moja nikakuta wanaume wanaandamana, tunadai haki zetu, kuuliza kuna nini, tuna likizo bila malipo. Basi haya yote yamefika mwisho katika mikutano ya Nyamongo 2021. Aha, Dina, pia unaweza kukaziaje juu ya jambo hilo kwa mume, kwa waume zetu? Unajua tunawakilisha kina mama wote hapo. Wito wako ni nini kwa kina mama?
Wito wangu kwa mama, lazima tujitambue. Yapo majukumu ambayo yananihusu mimi kama mama, kwa lazima niyatambue. Nisiingilie mipaka ambayo sio ya kwangu. Baba abaki kuwa baba katika sehemu yake. Kumbuka, mwanamume ni kichwa cha familia. Kwa hiyo lazima apewe heshima zote kama baba.
Amen. Hiyo imenitia moyo sana. Haya, hebu tusonge mbele. Kuna swala la mapokezi. Mapokezi kwa mume wako. Inasemekana akina mama wengi wamepoteza au wamesukumia jukumu hili kwa akina dada wa kazi au mabinti waliopo majumbani, eti kwamba baba anaporudi mpokeeni baba yenu. Hilo unataka kulisemaje, Sister Esther?
Kwa kweli hiyo hali ya mume anapokuja unawaambia watoto au msichana wa kazi akampokee, hiyo sio stahili, haistahili kabisa. Kwanza ni waase hata mabinti wa kazi kama wako hapa au watoto wasiwapokee baba zao. Kazi ya kumpokea baba ni ya mama. Kwa hiyo wewe mama una haki kabisa na ni jukumu lako. Mume wako anapokuja umpokee kile alicho nacho, au hata hana kitu, lakini anapokutana na uso wenye tabasamu wakati anaingia ndani ya nyumba, hata kama ana stress, stress zote zitaisha. Kwa hiyo mapokezi kwanza yaanze kwetu sisi unapotoka kwenda kumpokea mume wako. Uso wa tabasamu, furaha, na yeye hata kama ana stress au amechoka, anapokuona wewe unacheka na kutabasamu, tayari ni tiba kwake.
Kwa hiyo mwanamke bora atajua wakati gani mume wake anarudi ili atayarishe mazingira ya nyumbani na pia ye mwenyewe ajiweke sawa na hata kufunga jeki na kadhalika, kuwa binti wa jana jana. Sister Esther, unasemaje juu ya hilo?
Kabisa. Kwanza mapokezi ni wewe mwenyewe, ndio maana nikasema mapokezi ni wewe mwenyewe. Kujiweka kihali ya mapokezi. Unajua mume ni mgeni siku zote. Kama vile mke unavyosikia kwamba mgeni anakuja nyumbani, sidhani kama atakuta nyumba chafu au atakuta hamna chakula. Unakuwa umeandaa chakula cha wageni, nyumba yako iko safi, uso wako uko vizuri kumpokea mume wako. Kwa hiyo siku zote mume ni mgeni ndani ya nyumba yako. Asante.
Yaani Beti, hebu niambie, unaweza ukausoma uso wa mume wako anaporudi kutoka kazini au kutoka katika shughuli zake, ya kwamba leo hali yake si kawaida anavyoweza kumfahamu, ili uchukue hatua fulani? Unaweza kulitambua hilo?
Naweza nikautambua kwa sababu ni mume wangu wa siku zote. Atakapoingia nyumbani ninaweza kumtambua kwa kumtazama uso na kujua leo mzee wangu ameingia na mudi gani. Kwa hiyo ni wajibu wangu kumpokea kwa uchangamfu na kwa kumsaidia tu kwa mambo yatakayokuwa yamemsibu huko kazini.
Kwa hiyo unataka kuniambia Dina, sasa unataka kuniambia unaweza kumfahamu mume wako kwamba sasa anaweza kawa anataka supu au anataka kwenda kuoga, unaweza kulitambua hilo?
Naweza kutambua upo wakati anaweza kufika wakati fulani akawa na msongo kutokana na kuchoka na kazi aliyokuwa nayo. Mama, unapaswa wakati fulani mkumbatie, mpe pole. Andaa mazingira mazuri ndani. Wakati fulani muulize, unahitaji kupata kinywaji au uoge kwanza. Nafikiri ukifanya vitu kama hivyo wakati fulani utampunguzia stress za kazi ambazo anazo.
Asante sana. Narudi tena kwako Dina. Kuna wakati ambapo inasemekana familia nyingi mama na baba wanakuwa kama timu ya Yanga na Simba au paka na chui au mbwa na hivi, wanavutana katika mambo yao. Wewe unataka kusemaje juu ya jambo hilo na unaoshauri nini?
Hatupaswi kuwa timu mbili ndani, Yanga na Simba. Baba na mama Mnapaswa kupendana. Kitu cha kwanza ni kupendana. Mruhusu Mungu akae ndani yenu. Usifanye jambo pasipo kumshirikisha mwenzako. Tunakuwa na timu mbili pale ambapo wakati fulani mama unahitaji kuonekana wewe mbabe au kuwa juu sana, lakini mnapokuwa mkishauriana mkaweka mambo yenu sawa, haiwezekani kuwa na timu mbili ndani ya familia moja. Lazima mtakuwa na maamuzi sahihi, kwa sababu kila jambo unalotaka kulifanya lazima mwenzako umeshampa taarifa.
Okay, Sister Esther, mwanamke bora, inasemekana mwanamke bora ni yule ambaye anaambatana kuwa timu moja na mume wake, akishirikiana naye kwa kila jambo katika harakati zote za kutatua matatizo. Kamwe hamwachii wala kumsukumia mume wake matatizo. Wewe unaweza ukasemaje juu ya jambo hilo?
Ni kweli kabisa. Ndani ya nyumba kunatakiwa kuwe na ushirikiano. Mnapokuwa na ushirikiano, matatizo yote hayawezi yakawa kwa upande mmoja. Kwa mfano, naweza kuta mtoto labda amerudishwa shuleni, mume yuko kazini au yuko mbali safarini, amerudishwa shuleni labda kuhusiana na ada au matatizo fulani. Inabidi wewe kama mama unyanyuke, ufike hata shuleni kwa mtoto na kujua tatizo ni nini. Au basi kama ni ada, uweze ukakosa kutafuta hata kwa rafiki akakusaidia ada ile wakati huo mume yuko safarini au yuko kazini, ukairejesha shuleni, na mume akija unampa taarifa tu kwamba kulikuwa na tatizo hili na hili, lakini mimi nimelimaliza. Kwa kweli inakuwa ni furaha.
Dina, unaweza ukasemaje juu ya hoja hii? Akina mama wengi, mtoto akikosea anasema ngojea babako arudi utakiona cha moto. Unaweza ukasemaje juu ya hilo?
Hatupaswi kufanya hivyo kama akina mama. Wakati mwingi mama ndiye anayekaa na watoto nyumbani, wakati baba yeye muda mwingi ni wa kujishughulisha. Usiweke uhasama kati ya mtoto na baba. Mtoto anapokosea, muadhibu kama mzazi, kama mama, sio kumwambia ngoja baba akija nitamwambia 1 2 3. Unaweka uhasama kati ya mtoto na baba. Kwa hiyo mtoto anakuwa akiwa na akili ya kwamba baba ni katili, lakini wewe huku ukijiwekea mazingira mazuri ya kupendwa na mtoto.
Asante sana. Beti, wewe unaweza ukasemaje juu ya hoja hii ya kwamba eti mwanamke bora, mwanamke anayefaa huwa ni rafiki mkubwa sana wa mume wake, usije ukathubutu kumteta mume wake mbele ya mwanamke huyu? Kuna ukweli?
Ni kweli kabisa, mwanamke bora ni anayejitambua, ni ambaye anakubaliana na hali yoyote iwayo inapotokea hapo nyumbani, hususani labda kuna shida, anaipokea na kuitekeleza yeye mwenyewe, na hata mume wake anaporudi huwa anampa taarifa iliyo sahihi kwa yale yaliyotokea nyumbani. Hivyo basi, akina mama tunapaswa kujitambua, tubebe uhusika kama mama.
Asante sana. Sasa ushauri wenu wa mwishoni kwa sentensi moja moja, muda wetu umetutupa mkono. Tuanze na Esther, ushauri wako ni nini kwa kina mama wenzio na unataka wafanyaje?
Ushauri wangu kwa kina mama ni kuwatii waume zetu. Siku zote mume ni kichwa cha nyumba. Hakuna siku ambayo mke utachukua nafasi ya mume kuonekana kwamba wewe uko juu yake. Hapana, siku zote uko chini yake. Masuala yake ambayo anasimamia kama baba au kama kichwa yabaki pale pale, na wewe masuala yako yabaki pale pale. Ubaki kama mshauri wa kumshauri vema mume wako.
Asante sana. Dina.
Ushauri wangu kwa akina mama wenzangu, wanawake tujitambue. Ukishajitambua utafahamu kile ambacho kinakupasa wewe kama mama kukifanya, na wakati fulani huwezi kuingilia majukumu yasiyokuwa yako. Baba baki kuwa baba ndani ya nyumba, na mama ubaki kuwa mama kama ndani ya nyumba.
Asante sana. Beti, kwa neno moja.
Asante mwalimu. Ni kwamba siku zote unapoona mafanikio ya baba, tambua mama yuko nyuma yake. Kwa hiyo akina mama wenzangu, popote pale mlipo, tujitambue na tujue kwamba sisi ni kiungo kikubwa katika familia.
Asante sana jamani, niwashukuruni sana wageni wangu kuendesha kipindi pamoja nami. Bwana awabariki sana. Akina mama mliopo katika vituo mbalimbali na hapa kituo kikubwa, Bwana awabariki sana. Tuzingatie yaliyosemwa mbele yetu. Kesho akina baba tujitambue, na Bwana atubariki sana. Asanteni.